Nilikuwa naongea na Mungu nilipoingia kwenye ibada, nimekaa kwenye kiti hapa, mbingu zikawa zinafunguka, mambo ambayo akiwa nieleza, kaniambia waeleze dunia nzima kwanza, lakini anza na hawa hawa walioko hapa. Anasema yeye hakuwa mjinga kumtuma mwanaye kuja duniani. Nielewe, yeye hakuwa mjinga na wala hatakuwa mjinga alivyomtuma mwanaye Yesu wa Nazareti kuja hapa duniani. Alimtuma aje alijenge kanisa, na yeye ndiye alimwelekeza misingi mitano ya kanisa, akiongozwa nabii, mtume, wachungaji, wainjilisti, walimu. Waeleze. Ndiyo maana shetani akajenga kitu kinaitwa askofu. Sasa askofu kazi yake ni kupigwa na shetani kila siku, injili imeharibika. Alilolipanga Yesu lifuatwe. Unayekaza kichwa, elimu yako na kiburi chako, moto unakusubiri. Una adabu kabisa. Mungu anasema mambo yake, mnajipandisha mabega, mnajiita viongozi wa kuongoza kondoo. Askofu hawezi ongoza muumini, hana hiyo talanta. Anayo mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii. Ndipo shetani akalifanya kanisa hivi, kisichoweza ndicho anakiongoza. Ni kama leo useme kwaya waongoze kanisa, hawawezi. Mnajivunia na mabega na makofia, mtachoma moto. Kama mjui na mlikuwa mjui, mtubu. Na ninawatangazia dunia nzima, mimi ameniweka Tanzania, I have to speak, akisema nasema. Hata Magufuli hapa ni yeye. Kama ulikuwa hujui, askofu hakujengwa na Yesu, amejengwa na wanadamu. Na jambo lingine, hakuna anayestahili kuitwa baba zaidi ya Mungu. Hamna mwanadamu anaitwa baba, huduma inaitwa baba kuongoza wanadamu, wala mama wala shangazi wala dada, hakuna. Mwapotezwa. Siku ile inakuja. Mimi niliongozwa na dada, niliongozwa na baba, niliongozwa na askofu, na hata wengine maaskofu wameingia huko kwa kupewa vyeo. Oh, uchungaji ni karama, uinjilisti ni karama, ualimu ni karama, uimbaji ni karama, maisha yako ni karama. Kazi ya Mungu haisomewi cheo, haina master, haina degree, ni roho yake yeye. Kama alivyoniita mimi, nilikuwa miaka nyuma nikiitwa fulani, leo amenipa jina jipya kwa utukufu wake. Walinicheka wakaona huyu amechanganyikiwa, ameenda kumtumikia Bwana. Leo matunda ya Bwana mwayaona, na wewe utakwenda kuyaona. Ninayowaeleza ni wapiganie na wanaotaka hata wako utumishi wanampenda Mungu wamedanganyika, wakajipa na mavyeo askofu, muongoze kondoo, mtachomwa mpaka mkome. Ole wenu nyie. Mnaitwa wenye dhambi kwanza, namba moja, kwa sababu soma Ufunuo 22:18, aongezaye neno langu apunguze. Huduma amezianzisha tano, wameongeza watakoma, wamepunguza watakoma. Tubu sasa. Mbinguni nimefika, nilikiona kinachotakiwa, na nilikuwa nikimuuliza Mungu ni kwa nini watu wanateseka. Misingi mibovu. Mungu hajajenga mibovu. Wanadamu wana kiburi. Wewe ni nani mpaka ujiite askofu uone Yesu hayafai? Wengine wanajiita, wengine wanajitengeneza. Askofu ni mtu mdogo kuliko yani kitu chochote mbele za Mungu katika kazi yake. Sema amen. Mtaongozwa na mikia, mtakuwa mikia na mtapata roho za mikia. Ni wakati wa kukataa mikia. Ni wakati wa bendera ya Yesu kutawala dunia nzima sasa. Ufalme wa shetani ulitawala miaka mingi sasa, enough is enough. Tumeshafunga, ni wakati wa yeye kuinuka juu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Bwana awe nanyi. Bwana, neno lako nimelisema, wakatubu wakapona. Utukufu kurudie wewe. Hawa ni viumbe wako, hata wanaoangalia ni wa kwako.
Wewe mwenye roho ngumu, shauri yako, soma Biblia. Kama hujajikuta wewe mwenye dhambi, tubu, barikiwe na Bwana.